Kwa taarifa mimi ambazo nimezipata baada ya kufanya uchunguzi wangu, baada ya taarifa ya jana, ndo nikaambiwa ambacho kimesalia ni kusign papers, kusaini yale makaratasi, sawa. Lakini kwa maana ya makubaliano, sawa bwana, umetaka dola 500,000 kwa sababu hizo ndo demand za Azizi, sawa. Ametaka dola 500,000, mkataba wa miaka 2.
Aziz Ki, Stephan Aziz Ki, mchezaji ambaye amemaliza mkataba wa kuwatumikia wanajangwani hao. Lakini kuna maswali mengi ambayo unaweza kujiuliza Wilson, namna ambavyo engineer anazungumza, kuna picha ambayo tunaipata. Amezungumza kwamba mpira pia ni biashara. Anazungumza kwamba matamanio yao ni kuhakikisha kwamba Aziz Ki anasalia ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ni muhimu kwa mafanikio ambayo yalipatikana msimu uliopita, alishiriki kwa kiasi kikubwa. Lakini pia amezungumza kwamba kuna vilabu vikubwa vyenye uchumi mkubwa wa fedha kutoka Afrika vinahitaji saini yake. Lakini pia kulikuwa na taarifa huko nyuma tayari wamekwisha kumalizana naye. Labda kwa hiki ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said, umeondoka na kitu gani?
Yeah. Kwanza kwenye kauli ya kuweka 60% kubaki kwa 40 kuondoka, si ndio?
40. Kuondoka.
Maana yake ni kwamba Engineer Hersi amefungua, si ndio? Amefungua mlango kwa vilabu vingine ambavyo vimekuwa na interest na Stephan Aziz Ki kwamba bado kunayo nafasi ya 40% kama mnamtaka, kunayo nafasi ya 40% kuweza kumpata Stephan Aziz Ki. Sawa, na timu ambazo zilikuwa zimetajwa ni the likes ya Mamelodi, Orlando, Kaizer Chiefs, si ndio? Wydad Casablanca kuna wakati walitajwa. So kwangu mimi hiyo kauli ni kuviambia hivi vilabu kwamba you have got 40% ya kumpata Stephan Aziz Ki. Sasa 40% kwenye mambo ya usajili sio asilimia ndogo hata kidogo.
Sawa, sio asilimia ndogo hata kidogo, lakini 60% ziko kwa upande wa Young Africans.
Umeelewa? Ni asilimia kubwa. Wow.
Sasa hapo napo unaweza kukuwekaje
60% ziko kwa upande wa Young Africans. 60% ziko kwa upande wa Young Africans kwamba kunayo asilimia kubwa ya Stephan Aziz Ki kubaki, si ndio? Lakini zaidi mimi naangalia hizi 40 ambazo ni kama mlango ambao Engineer Hersi ameufungua kwa vilabu ambavyo vinamtamani Stephan Aziz Ki. Na basically unafungua huu mlango huku ukijua kwamba hizi timu of course zina muscles kubwa, zina msuli mkubwa wa kipesa kulikoni Young Africans.
Young Africans?
So Engineer Hersi kafungua huu mlango akitaka ushindani uongezeke na hii vilabu, kwa maana ushindani wa kumgombania Stephan Aziz Ki. Na kama ni hivyo, tukienda kwenye ushindani, Young Africans wanao nafasi ya kuweza kumbakiza Aziz Ki hata kwa hiyo 40% ambayo ameitoa kwa vilabu vingine. So kwangu wana 60%.
Wanayo 60%. Ndio
Umeelewa? Wanayo 60%. Lakini hii 40 naiangalia pia including msuli wa kipesa. Kwa sababu pale mwishoni amemaliza asema issue ya pesa inaweza ikachange mind ya mchezaji. Umeelewa? Manake hata hizi 60% ambazo yeye anazungumza anajua kwamba zinaweza kubadilishwa, si ndio? Na kiasi cha pesa ambacho kinaweza kuja kama ushawishi kwa Stephan Aziz Ki.
kwa mchezaji.
Kwa hiyo mimi ambacho hasa nimekiona, nimeona kwamba Engineer Hersi amezungumza hiki alichozungumza sio kwa bahati mbaya,
Sio kwa bahati mbaya,
sio kwa bahati mbaya hata kidogo.
kwa
Hawezi kufungua huu mlango ikiwa Yanga hawana uhakika wa 100%. Yaani hawezi kufungua mlango wa kushindana na watu ambao wana pesa kulikoni Yanga kama bado Yanga hawana uhakika wa kusalia na Aziz Ki.
kusalia na Steph.
So yes, so what I'm saying is, kwangu mimi ambavyo naona Engineer Hersi anao uhakika kwamba Stephan Aziz Ki amesalia Young Africans.
Kwa hiyo huo ni mtego.
Stephan Aziz Ki ameshasajili Young Africans, lakini kwa sasa anatupa kitu kwa ajili ya media discussion.
Yes, hiki alichozungumza ni kwa ajili yetu sisi
Agenda setting. Kuhype.
kudiscuss. Is he staying au anaondoka? Kwa sababu ikiendelea tu kubaki, Aziz amesha saini na amesaini muda mrefu.
Nitarudi kwako naambia sasa kwa nini iwe katika situation kama hiyo? Yaani mjadala wa nini? Kwa nini kama mna uhakika wa mchezaji wenu, kwa nini ufungue mijadala ambayo kila mmoja anakuwa na fikra zake kwamba atasalia, atabaki, atasalia, atabaki. Kwa nini iwe hivyo? Mtaalamu Zuberi Mkalaboko, karibu ndugu yangu.
Asante, asante.
Na pole sana.
Mimi niko sawa.
Pole, pole kwa mishughuliko.
Mshughuliko na shughuli, maana kuna mshughuliko na shughuli.
Unajua mimi sijaelewa. Yaani nyewe mnamzungumza yule mmoja.
Wala sio taratibu unatuelewa.
Anaongea nini?
Nampa pole ndugu yangu kwa mishughuliko.
Iko na shughuli.
Na uko sawa eh?
Na iko safi.
Sawa, tunajadili hapa kauli ya Engineer Hersi Said ya kusema kwamba 60% Aziz Ki anaweza kasalia ndani ya Young Africans, lakini 40% pia iko wazi kwa wale ambao wanahitaji huduma yake wakati huu ambapo kulikuwa na vilabu vikubwa vyenye misuli ya kipesa kutoka barani Afrika vikionyesha na vyenyewe pia vina nia ya kuhitaji saini yake. Pengine kupitia hii kauli wewe umeipokeaje? Maana kuna vitu ambavyo vinafikirisha. Kulikuwa na taarifa pia huko nyuma kwamba tayari amesha saini mkataba wa kuendelea kuitumikia Yanga.
Siko mbali na Wilson, lakini mimi nitakwenda mbali zaidi. Engineer wanasema ni mbadili upepo, game changers. Anaamua kubadili upepo.
Kwa maana gani?
Ama na watu wanaweza wakaichukulia hii taarifa katika negative way, wengine wakaichukulia katika positive way. Lakini kwa namna ilipofikia Yanga, taarifa tulizonazo mimi binafsi na ninachokifahamu, Yanga na Aziz Ki wana mkataba usiopungua miaka miwili mipya, na wametumia gharama kubwa sana kumbakisha Aziz Ki. Anachokifanya engineer, unajua siku za hivi karibuni Yanga licha ya kuanza kutambulisha wachezaji wao hawa wapya, na Yanga wametambulisha wachezaji wawili Wilson. Kwa Chama nafikiri hata wanaongeza mikataba, kuna Chama, Prince Dube na watatu nafikiri na Shadrack Boka, sio?
Chama na Prince. Yes, Boka, yes.
Lakini attention haijawa kubwa kwa wachezaji wawili hao watatu waliowatambulisha, attention haijawa kubwa, na discussion ya Yanga kwenye media ilikufa baada ya ule utambuzi wa Simba kwenye media, na hizi club ni media coverage. Sasa engineer ni mbadili upepo, game changer. Hili nalo kaamua kulipa nafasi na kutafuta attention ya watu wanaibebaje Yanga, kwa sababu Yanga ugundue wanazunguka na makombe yao mikoani, wanazunguka, si kitu ambacho kimepewa coverage kubwa.
Wana ziara.
Lakini pia na yeye anahitaji kuonyesha kwamba thamani ya klabu yao na utambulisho wa Aziz Ki, wajue kwamba vita ilikuwa kubwa. Maana yake nini? Ndio hiki anachosema, kwa sababu hata ukinukuu kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi na ile media South Africa, hakuna mahala anasema wao wana mkataba na Yanga. Anakiri kwamba ofa zinakuja nyingi na kwa sababu ya kibiashara chochote kinaweza kikatokea. 60% tuko nazo, 40 hatuko nazo. Tayari wao kwa asilimia kubwa bado wako na Hersi, lakini na Aziz.
Na sasa
Lakini unaiangalia Yanga ambayo imejitanabaisha bayana kwamba msimu huu wao wanakuja na ile sura ya kuchuana kimataifa, na ili uende katika michuano ya kimataifa ni kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kimataifa. Lakini weka kando, rudi kwenye kile kitu ambacho wao wamejifunza kupitia msimu ule uliomalizika, ambao aliondoka Fiston Kalala Mayele, na namna ambavyo pia licha kwamba msimu umezidiwa vizuri na matokeo ameyapata goli nyingi, lakini ile ilikuwa ni pengo lingine ambalo Yanga wamejifunza, hawataki kurudia huko. Kwa hiyo suala la Aziz kuondoka, kutakuwa na vilabu vingine, game changer tu. Sasa hivi mjadala ni Yanga na Aziz. Engineer hawawezi kumwacha Aziz Ki, na kama Yanga watamwacha Aziz Ki, basi usajili wa Yanga kumwacha Aziz Ki itakuwa sawa na mtu anayefanya mazoezi kwenye ile mashine ya gym, anakimbia jasho linatoka, yuko hapo hapo. Ili tuone wanaenda mbele ni pamoja na kubaki na mchezaji kama Aziz, ambacho naamini Yanga wanabaki na Aziz, ataendelea kusalia pale Jangwani.
Sasa Wilson, turudi sasa kwako.
Yeah.
Kwa nini sasa unadhani ana hype? Amezungumza kwa upande wake. Kama una maoni tofauti na hiki ambacho amezungumza Mkalaboko.
No.
Hauna tofauti eh?
Yes.
Sasa kwa level ambayo Yanga amefikia, inahitaji hype kama hiyo?
Unajua Fatma, tuko kwenye digital age. Sawa, tuko kwenye wakati mkubwa sana wa matumizi ya social media. Na ishu za tetesi za usajili, yani kuanzia kwenye tetesi za usajili mpaka pale usajili unapotangazwa rasmi, Fatma, hii ni biashara.
Ndio.
Labda tu kwenye mpira wetu bado vilabu vyetu vimelala. Yaani unatafuta taarifa za usajili kwenye vilabu vyetu kama nyara za serikali. Yaani ni rahisi kupata taarifa za mchezaji ambaye anatoka nje ya Tanzania kuja kwenye ligi ya Tanzania kuliko kupata taarifa za vilabu vyetu hapa hapa Yaani mchezaji kutoka Geita labda kwenda KMC, sio umeelewa?
nyumbani.
Kupata taarifa za usajili kwenye mpira wetu, ndani ya mpira wetu bado ni changamoto nyingi sana. Bado vilabu hawajajua biashara ambayo inatokana na dirisha la usajili. Sio umeelewa? Sasa hii ni eneo ambalo Yanga wako, ni ligi ambayo pia wanaiongoza. Yaani katika ligi nyingi ambazo Young Africans wanaongoza, hii ni ligi ambayo Yanga wanaiongoza.
Na hii unaiongoza.
Pale Yanga kuanzia kwa Engineer Hersi mpaka mtu anayefagia chini pale. Sasa wanajua namna vitu ambavyo vinafanya kazi kwenye social media.
Ndio.
Juzi hapa wakati wanamtambulisha Dube ndani ya dakika 25, sawa, kulikuwa na comment 8370. Dakika 25. Unaona hiyo engagement. Sio umeelewa? Hiyo ni platforms ambayo Yanga wanaendelea kukuza na kuipenyeza brand yao kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi. Na kama brand inazungumzwa kila siku kwa ukubwa, wanapata engagement hizo. Hiyo ni biashara, hizo ni pesa. Sio umeelewa?
Ndio.
So kwangu Engineer Hersi anajua exactly anachokitaka kwenye hiyo statement ambayo ameitoa.
Ameitoa
Anataka mjadala huu wa Stephan Aziz Ki uendelee kuzungumza kwa ukubwa. Of course kutengeneza excitement the moment tutakuja kumtangaza. Hakuna kitu kwa sasa Young Africans wanakifanya kwa bahati mbaya. Kila ambacho kinafanywa kuna calculations nyuma yake na kitu gani ambacho wao wanataka kukiachieve.
strategy kufanya. Sawa. Inawezekana pia hii kauli inalenga kuendelea kumuongezea thamani Aziz Ki, ukirifaa kile ambacho kilitokea wakati anasajiliwa kwa mara ya kwanza.
Si Aziz Ki tu, Yanga wao wenyewe inaongezea thamani, kwa sababu tayari unapotaja mchezaji wetu anatakiwa na vilabu mbalimbali, unazungumza kwenye media, international media South Africa, na Aziz kila mtu kamuona namna alivyo display, maana yake inaongezea thamani Yanga wao wenyewe, Aziz Ki na klabu yao kutajwa kwa ukubwa. Sababu sasa hivi wanazungumza international level, yuko South Africa anayasema hayo. Na aliulizwa swali na watu, bwana vipi Aziz Ki mchezaji wetu? Tunazungumza kilichotokea. Kwa hiyo thamani iko kwa Yanga wao wenyewe pamoja na Aziz Ki. Lakini pia ni kujaribu kucheza na upepo uliopo, na hii si ngeni, watu wanajisahau tu. Tunakumbuka usajili wa Chama kutoka Simba kwenda Yanga, ulishaharibu wale upepo pale Simba, kutoka uzuri ikawa sasa anaondokaje, lakini ukaona zikaibuka habari za Faisal tena. Kwa kuna wakati watu wana flash out information kwamba sasa tusikubali upepo huu tukaondoka, na utaona mtu mwingine naye atakuja na jambo siku mbili hizi hapa. Angalau ile media coverage kwenye digital platform ina nafasi kubwa nyakati hizi, na hasa kipindi ambacho hivi vilabu vinakwenda kubadilika kufanya mageuzi ya kibiashara ambayo yanataka attention za watu, nazo ni biashara. Unajua attention za watu ni biashara. Watu wakifuatilia jambo kwa ukaribu sana, jambo hilo ukigeuza biashara wananufaika nalo kubwa. Na ndio maana unaweza kuona kuna wakati tumekuwa tukisema kwamba mvuto ni kitu kingine na hamasa ni kitu kingine. Kinachotengenezwa hapa ni vitu viwili kwa pamoja, mvuto na hamasa. Ndio maana lazima ionekane wao wana jambo kubwa wanalifanya, wanapambania jambo zito kulipambania, ili angalau kila mmoja aguse katika hizi lugha za kibiashara, hasa katika hizi digital platform. Sasa hata shabiki yetu anaye atachagua upande mmoja kutaka kuona ushindi wa magoli kiwanjani. Ushindi wa magoli kiwanjani na attention na pia kuleta mvuto kwenye klabu yao, na zaidi pia kuwa discuss. Unajua hapa katikati hao walishapotea kujadiliwa.
Yanga.
Hapo katikati angalia kasajili ya Shadrack Boka, sio mchezaji wa kawaida. Ilionekana mchezaji wa kawaida, Prince Mpumelelo Dube ni zile comments zikatembea, lakini sasa hivi kuzungumzia Aziz Ki, kila mtu anataka kutamani siku sasa rasmi Aziz atakaotambulishwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa kandarasi na Yanga. Kwa hiyo maana yake mvuto utakuwa mkubwa, na hiyo Yanga bei yao maana yake wanaitazama katika uzito. Kwa hiyo si kitu cha bahati mbaya Engineer Hersi na timu yake ya masoko, biashara na mawasiliano ya umma wako katika upekee wa namna ya pekee.
Sawa, Aziz Ki akiondoka ndani ya Yanga kutakuwa na pengo wakati huu ambapo Clatous Chota Chama yuko katika kikosi hicho.
No, mimi sidhani kama kutakuwa na pengo. Kwa kiasi unaweza kufikiria kwamba labda Young Africans wameshafanya replacement kabla hata hayo hayajatokea. Na tunachozungumza season hii ni kuhusiana na Yanga kuongeza zaidi ubora ambao wako nao, kutafuta, yes, kupanua upana wa kikosi, kupata like for like substitution, si ndio?
Kwa maana depth.
So kama ikitokea hivyo ambayo sioni kama inatokea, Unajua hapa tunadiscuss kitu ambacho mimi binafsi sioni kama yani sioni kama kitatokea.
Kitatokea. Una taarifa gani kutoka ndani ndani? Maana za ndani kabisa pia zinahusika. Sababu unavyozungumza hapo unaonekana kama una uhakika kabisa kwamba Aziz Ki hawezi kuondoka.
Kuna jambo nalijua,
Yes, kuna jambo nalijua.
Yes, kwa sababu kwanza nimefanya discussion na Zambro Traore.
Ni nani huyo?
Huyu ni wakala wa Stephan Aziz Ki. Huyu ndo ambaye anamwakilisha Stephan Aziz Ki. Of course mama yake pia ana nafasi kubwa sana, na mama yake alikuwa nchini muda mrefu kabla ya Azizi kwenda likizo.
anao nafasi,
Usimeelewa? Ambacho kilichopo so far ni kwamba karatasi peke yake ndo hazijasainiwa. Karatasi peke yake ndo hazijasainiwa, lakini makubaliano ni 100%.
akaunti zimecheka,
Yani makubaliano ya Yanga na Stephan Aziz Ki ni ya 100%. Na ambacho kinasubiriwa ni Stephan Aziz Ki atoke likizo, si ndio? Aje asaini hizo karatasi. Na kwa taarifa ambazo niko nazo nafikiri kama sio jana au leo Azizi
naingia,
anaingia
Kwa sababu jana kikosi kimeingia Victown kwa ajili ya kujiandaa msimu
kimeingia Victown kwa ajili ya kujiandaa na msimu. So kati ya jana au leo Aziz Ki inawezekana tayari ameshatua kwa ajili ya kufinalize, hiyo deal na kusaini karatasi. Unajua issue ya usajili, Fatma,
process.
ni mchakato. So umeelewa? So details za mwisho ni Azizi akitoka likizo akirejea, ambazo nimesema ni hizi siku mbili, aje amalizie kusaini hizo papers, lakini hakuna wasiwasi kwenye upande wowote. Hata wakati nazungumza na Zambro, sawa, unajua na yeye kuna namna anajua mimi ni mtu wa media, hataki hii taarifa ni break. So kuna namna alikuwa ananikona kona, umeelewa? Lakini kwa mbinu zangu mimi za kusaka habari unajua sisi tuna mbinu
Ukamwambia kwamba mimi ni mwananchi mwenzako,
kwa mbinu za kusaka habari mimi tayari nilikuwa nishajua kwamba hii ni deal ambayo
ndio?
imekwisha malizika,
imekwisha kukamilika.
Lakini sasa unajua kuna kinachothibitisha kitu zaidi ni nyaraka. Kama hazijasainiwa bado zile nyaraka, waone kwamba shida ndio iko hapo. Anaweza katokea mwamba mmoja huko, nguvu ya pesa.
Yaani huko kwenye buyout clause ni mbali. Ambacho amezungumza Harris ni kwamba nothing has been finalized.
kwa maana kati yake yeye
Yaani kwenye issue ya Aziz Ki, sawa, hakuna kitu ambacho kimesha kuwa finalized. Umeelewa? Hakuna kitu ambacho kimesha kuwa finalized. Na ndio maana
kwa upande gani sasa, mkataba wa Aziz ama hizi ofa zinazokuja,
kote, yani kwa sababu deal, yani issue ya usajili sina involve sehemu tatu, sawa? Ina involve ni sehemu mbili sasa hivi, sio?
ni mchezaji na klabu
Ni mchezaji na club. Kwa hiyo anazungumza yeye issue yao na Aziz Ki, sawa, hili jambo lina 60% iko upande wao, yani 60% iko,
iko upande wa Yanga, ambao ni kufikia makubaliano ambao wao na Yanga wako
Kwa maana mazungumzo hayo yamefika sehemu nzuri.
yes, 60%. Na ndio maana kwenye kauli yake ya mwisho anasema hakuna jambo ambalo limeshakuwa finalized.
Live.
Na ndio maana pale, yes, na Stephan Aziz Ki, na ndio maana nikwambia kwa taarifa mimi ambazo nimezipata baada ya kufanya uchunguzi wangu baada ya taarifa ya jana, ndio nikaambiwa ambacho kimesalia ni kusign papers, kusaini yale makaratasi, sawa.
baina ya Yanga dhidi ya
Lakini kwa maana ya makubaliano, sawa bwana, umetaka dola 500,000, kwa sababu hizo ndo demand za Azizi, sawa. Ametaka dola 500,000, mkataba wa miaka miwili, si ndio? Ametaka dola 20,000 kama mshahara, na amedemand kwamba nusu ya dola 500,000 iwekwe mbele kama tai, yani siku ambayo ameshika kalamu pale anasaini karatasi, sawa, tayari kwenye akaunti yake kuwe na dola 250,000. Umeelewa?
Nakuelewa vizuri, nitamalizia nilichokuwa nakisema na taarifa zangu
Sasa hizo ndo demand
za Aziz.
Sasa yazisikie.
za Stephan Aziz Ki. Kwa hiyo kwa maana ya makubaliano ya hiki ambacho Azizi anakitaka, kwa sababu mwisho wa siku ni hicho ambacho Azizi anakitaka na Young Africans kuona, je, wewe una value hiyo, una thamani hiyo, sisi tulipe dola 500,000, si ndio? Tukupe dola 20,000 mshahara, si ndio? So kwa maana ya hayo makubaliano ya mdomo na kila kitu
Yashakamilika. Kwa hiyo hiki
yashakamilika. Ambacho kimebakia ni kusaini hizo karatasi, ambako Azizi anategemewa kutoka likizo afike Dar es Salaam Tanzania asinye hizo karatasi.
amalize asinye.